Mi naitwa Samuel Mumo, nimetoka Machakos. Tulikuwa tunaishi ushago, kisha babangu akapata kazi ya watchman huku Nairobi. Venye alifanya fanya kazi kama miaka 2 hivi, akatuleta huku. Nikasoma, nikafika class 6, nikaona kuna shida ya pesa, mi nikatoroka kwetu, nikakuwa kijana wa mtaa, nikakuwa natumia drugs. Alafu tukakuwa tunaibia watu, tunapata pesa za kununua drugs, tunavuta. Saa pia venye babangu aliona maisha imekuwa ngumu, akarudi ushago, saa akatuacha hapa mi na mamangu. Mi kuona mamangu anateseka, ikabidi saa mi nisirudi kwetu, ndo nipunguze tu majukumu. Saa venye nilikuwa natembea tembea huku mtaani, nikapatana na Madam Uprising, akakuja akaniambia nini, kwa nini siendi shule. Akaongea na mzazi wangu, akakuwa sana anisomesha. Sasa ndo nimefanya class 8 nikapata 378.
Boira, I school in Uprising Educational Center. I did my KCPE last year, but I failed to join my secondary school because of lack of school fees. I decided to repeat. Now I got total marks of 370. I would like your well wishes where they are to help me go to my dream school. And when I grow up, I would like to be a neurosurgeon. When I did my KCPE, I got 311, but I failed to join secondary school because of lack of school fees. The feeling was not good at all because most of the pupils we did them the KCPE, they joined their schools, their dream schools. Some of them, they have moved forward, but I remained behind. I even lost hope. I wanted to commit suicide. I was on the verge of committing suicide when my mom barged in and she rescued me from the point. I was rescued. I joined, my mom took me to, for my mom brought me to Uprising where I got some counseling and I decided to repeat. That's why I'm here today.
Evans Omoro. I'm the school head teacher, Uprising Educational Center. So first of all, I would like to talk about my learners. I want to touch about Samuel Mumo, who was one of my students here. So when we rescued Samuel Mumo from the streets, this boy was very wild. In fact, wild from the streets. At first, it was challenging taming him. It was very challenging, but through the guidance and counseling from Madam Uprising, we succeeded, and now we are celebrating what we have today. Because of our target as a school, rescuing these kids from the streets, we have really achieved, and we thank God for what has happened. The life is going, the life of the child has changed, and now he's a good boy, and we appreciate for that.
My name's Catherine Mwindi. I'm the school director of Uprising. I started Uprising 2019. It is my passion. The time I started this school, I was like, I wanted to rescue all the pupils from the community. I could see pupils just loitering, not going to school. So as the African pub, which says a child can be brought by the community, I decided to come up with a school whereby all the pupils can be trained, can get education, and that is why I came with Uprising, and that is why we are here today.
Majina ni Jacqueline Nyasimi, naishi Tassia. Mimi ni Mama Tracy Osoro. Huyu mtoto wangu alifanya mtihani last year, akapata 311, lakini tukakosa school fees, hakujoin form 1. Msichana wangu alikuwa depressed sana, hata akadevelop, akataka kujiua. Majirani wakakuja wakaniambia msichana wako anataka kujiua. Nikakuja nikamwongelesha. Kama mzazi nilifeel vibaya sana kuona mtoto wangu anataka kujiua kwa sababu nimekosa pesa ya kumsomesha. Nikakuja nikaongelesha mtoto wangu, nikamleta shule, nikamwambia arudie, kama Mungu atafungua njia, pesa ikipatikana mwaka ujao aende shule. Saa hii mtoto wangu amefanya vizuri, amepata 370. Bado sina uwezo, sioni kama mtoto wangu bado atasoma juu wako wawili. Mwingine dadake pia alifanya mtihani amepata 377.
Wote wanafaa kujoin form 1, babake hana kazi na mimi pia sina kazi. Naomba kama naweza pata msamaria mwema anishike mkono watoto wangu wasome ili maisha yao ya baadaye iweze kuwa mema.